Fahamu zao, akifungua mioyo yao na nia zao, ili kile ambacho Bwana amekusudia wapokee. Inaondoa nguvu za giza ambazo zinafunga ufahamu, ninaziondoa katika jina la Yesu Kristo. Ufahamu wako ufunguke, akili zako zifunguke, moyo ufunguke, roho ifunguke, na nguvu za Mungu ziingie ndani yako kwa njia ya mafundisho. Haleluya, amen. Basi kama unaandika, utaandika vile vile ulimwengu wa roho unavyotokea mwilini. Hili somo tunamaliza mwezi huu wa 7. Ulimwengu wa roho unavyotokea mwilini au unapokuja duniani. Kwa jinsi gani ulimwengu wa roho unakuja duniani au unakuja kwenye maisha yako? Utajuaje kama Mungu amekuja kwako? Ndio haya ambayo nayafundisha. Utajuaje kama shetani amekuvamia? Ndio haya ninayofundisha. Utajuaje kama wanadamu wanakuvamia? Ndio haya ninayofundisha ya rohoni. Kwa hiyo unisikilize vizuri. Wiki iliyopita tuliongea kwamba ili kujua ulimwengu wa roho unashuka duniani, nikasema utaona majeshi. Majeshi ya ulimwengu wa roho aidha ni ya Mungu au ya shetani. Lakini katika jeshi au wale ambao kidogo mlishawahi kupita jeshini kule JKT, au kupita kule au mmesikia sikia, jeshi huwa linaongozwa kwa oda, kwa agizo. Majeshi yote haya, majeshi ya polisi, majeshi ya ulinzi Tanzania hapa, majeshi ya kujenga taifa, ya maji, yale huwa yanaongozwa sio kwa sheria. Sheria hizi ni za kwenu raia. Wao hawana sheria, wao wana oda. Anaweza kaambiwa enda ukaue, na akaua, na sheria imesema kwamba usiue, naye akaua na hafungwi. Maana wao hawaishi kwa sheria, wanaishi kwa oda kabisa. Anaweza akatumwa wanajeshi hapa, mkamateni mtumishi Steve Jacob, na msiulize, bebeni, leteni huku, bila kuuliza, bila warrant, wakaja wakabeba hapa, ukaenda. Wao wanaishi kwa nini? Kwa oda au agizo. Kwa hiyo majeshi ya ulimwengu wa roho pia huwa yanapokea oda za Mungu. Yupi? Mungu aliye mwema, Jehova au Ibilisi? Haleluya. Sasa haya majeshi yanaingiaje kwenye maisha yako? Leo tuangalie jambo la 10 sasa. Utaona nini? Ili ujue sasa hapa nilipo ulimwengu wa roho wa Mungu umekuja kwangu. Ulimwengu wa roho wa Mungu umekuja kwako. Bwana anakuja kwenye familia yako. Utajuaje sasa? Utaona ufuasi. Utaona ufuasi. Kama unaandika ufuasi au wafuasi. Utaona ufuasi, utaanza kufuatwa. Narudia tena, oda ikishatoka kwenye ulimwengu wa roho, zile roho zikawaingia watu, huwa zinaelekezwa zikufuatwe. Ndio maana kuna mtu kabisa anaweza akapiga ndugu yake, alafu akili zikimrudia anajuta, hivi mtu nimempigia nini? Kumbe saa ile anapiga, roho ilimuingia, ufuasi ulimuingia, akaenda akampiga mtu. Huyo anayepigwa maana yake anatakiwa atambue kwamba huyo anayekuja kumpiga sio pale, sio yeye, ni kujihami haraka, ni kujihami haraka. Narudia tena, ulimwengu wa roho unapoteremka duniani, unapokuja kwako, utaona kuna vitu vinakufuata, utaona kuna watu wanakufuata, kuna mambo yanakufuata, kuna hali zinakufuata, kuna maneno yanakufuata, kuna matendo yanakufuata. Je, hizo hali ni za Mungu? Je, hizo hali ni za nani? Nani anakufuata? Ndio maana sio kila mtu anayekufuata ukafurahia. Kuna wengine ni oda, wametumwa waje waharibu maisha yako, wanakufuata. Sio kila mtu anatakiwa awe rafiki yako. Maana sometimes huyu naye ametumwa na ibilisi, ana oda ndani yake, ufuasi unamfuata mtu. Ukiona jamani, nisikize vizuri hapa. Yaani nafundisha hapa kawaida, lakini ndio maeneo ya kutoka. Hata masuala haya ambayo kila siku nayahubiri hapa ya umasikini. Huwezi kukaa na umasikini miaka 20. Tatizo. Unakaa na umasikini miaka 10, tatizo. Hata mitano pia ni tatizo. Ndio maana pia hata sisi hapa tunapambana hapa, watu mng'oke kwenye umasikini, lakini kuna wengine bado maskini wanang'ang'ania tu Sababu gani? Kuna vitu hawataki kuviachia. Yaani hivi vitu hivi huyu mtu vimemfuata alafu akavipenda, hataki kuviachia. Ufuasi. Ukitaka ujikwamue kwenye masuala haya ya masikini, kuna vitu pangua, ondoa ufuasi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ni marufuku mtu wa Mungu kuumwa Januari to December, Januari to December, marufuku. Huo sio ufuasi wa Mungu. Kwa Mungu hakuna magonjwa. Ndio maana Mungu anakuponya upone ili umtumikie Mungu. Maana Mungu hana magonjwa. Mungu hana mateso, hana shida. Nisikilize vizuri. Ukiona una matatizo, una shida, jua kabisa huyo ni ibilisi, huyo ni shetani. Ndoa yako ina magomvi, ujue kabisa hapo kuna shetani ameingia. Maana Mungu sio wa ugomvi, Mungu ni wa amani, sio? Mungu ni wa amani. Kwa nini wewe huna amani? Ufuasi, ibilisi, mapepo yametumwa, yamepewa oda, pigeni huyu mtu. Kuna mtu kila siku ni yeye tu ajali. Sisi wengine yeye tu. Anatembea mara amejikwaa. Yaani ni yeye tu, yeye tu, yeye tu. Ni shida hiyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa ili ujue kabisa ibilisi sasa amekuvamia, angalia yanayokufuata uliokuwa nayo. Haleluya. Angalia watoto wako, uangalie jinsi walivyo, wanavyoishi. Utajua kwamba wao wanangu wana ufuasi gani? Ni wa Mungu au ibilisi? Mtoto kila saa ameumia, ameumia. Kapiga hatua mbili, kaanguka, kachubuka. Hatua mbili, kavunja mguu. Usikae kimya, usipuuze. Kaishazingirwa huyo. Ana roho za kuzimu, ana mauti yamemzingira. Au mtoto sometimes hajikwai. Ye kila kwenye kula, saa ya kula. Yaani anapaliwa. Roho ya kifo hiyo imetumwa imuondoe mtoto. Naelewa ufuasi. Narudia, katika mwili angalia yanayomfuata mtoto wako. Angalia marafiki wa mume wako. Wa kabisa utajua huyu bwana huyu hapa alipo ana mapepo. Kwa unajuaje? Watu waliokuwa nao, anaotembea nao. Angalia mke wako waliomzunguka wakoje. Yaani pigia mstari, una bold pale. Yaani chorea mstari. Pa! Ba huyu sasa hivi mke wangu ana mapepo. Kwa nini? Aliyokuwa nao wametokea wapi? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Utaona ufuasi, mafuasi yatakuwa yanakufuata. Sasa naomba tuangalie kwa mujibu wa Biblia. Kwa mujibu wa Biblia, huu ufuasi unakujaje? Kwa nini mabaya yanakufuata? Alafu huyu mwingine mema ndio yanamfuata. Kwa nini huyu anakula kwa jasho? Yaani siongelei level ya okay. Kila mtu kuna jinsi Mungu anakuinua kwa sehemu yako. Kuna mtu kabisa sio maskini ila tu ana mahitaji. Kuna mtu kwenye shida na mwingine ana mahitaji, hasumbuki. Kuna mtu sio maskini, yaani hana hela lakini sio maskini. Akihitaji kuwa na hela anaweza kupata, yaani uwezo kupata anao. Alafu kuna mwenye shida ya hela, kwamba huyu hata kama akiwa anahitaji wa hela hapati. Tofautisha hapo, tofautisha. Roho ya masikini ni shida, shida ya kile kitu. Naelewa vizuri eh? Okay, najua hatuwezi wote hapa kuwa mabilionea. Ambacho mimi hapa napambana usio masikini. Yaani usio masikini. Yaani saa ile unahitaji hauna njia ya kutoka. Ndio hapo tu. Matajiri wote duniani wanaishi kwa credit. Nini? Credit maana yake nini? Yaani mtu hana hela mfukoni lakini akizihitaji anapata. Hizo ndo credit. Matajiri wote hawana hela mfukoni. Yaani kama ana milioni mfukoni hivi, hapana. Hata hela yake iko huko mtaani inazunguka. Siku anataka milioni 100, anaagiza naomba milioni 100. Naomba milioni 5. Naomba sio laki ngapi, hivyo tu. Kwa hiyo usije ukaweka akili eti kuwa tajiri ni ufunde, sio hivyo. Haleluya. Sasa unatokaje au ufuasi unakujaje? Nisomee kitabu cha Mathayo 24:28.
Harakishe.
Kwa kuwa popote ulipo mzoga,
Kwa kuwa, sikiliza, kwa kuwa popote ulipo mzoga,
ndipo watakapokusanyika tai.
ndipo watakapokusanyika nani? Tai. Pale penye mzoga ndipo tai wanakusanyika. Na mimi naongezea, sio tu tai, na nzi pia watakuwepo, na mende pia watakuwepo, mafunyofunyo yale pia yatakuwepo. Maana asili ya mzoga ni nini? Ni tai. Nisikilize hapo ndo msikie vizuri. Mahali penye mzoga ndipo wanapokusanyika tai. Kwa hiyo kumbe tai wanakwenda mahali kwa sababu pale nini? Mzoga. Mahali ambako hakuna mzoga huwezi ukakuta tai. Hapa kanisani tuna mpera hapo nje, mipera miwili, si ndio? Hukosi watoto hapa. Watoto kila saa wanakuja, hawafuati kanisa wala hawafuati mtumishi. Mahali penye mapera utawakuta watoto. Lakini sio tu watoto, hata ndege watakuja hapa. Kwani hamuoni ndege? Wanakuja ndege hapa. Mbona hawa ndege wasiende kwenye miti mingine huko? Waje tu hapa. Pana mapera. Sio tu ndege, kuna manzi fulani pia, sio nzi, madudu fulani hivi pia yako hapo. Kwa nini mapera? Ngoja siku mapera yaishe, hutakuta ndege wala mdudu wala hata hawa hutawaona. Kwa nini? Matunda yale yamevuta. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kila mabaya uliokuwa nayo, kuna kitu kipo ndani yako ambacho ndio kinavuta. Nisikie vizuri. Nisikie vizuri. Kuna mvuto uliokuwa nao ndio unavuta mabaya, au kuna mvuto uliokuwa nao ndio unaovuta mema. Kila mwanadamu ana mvuto. Mnisikilize vizuri na mnielewe. Kila mwanadamu ana mvuto. Mtu aliyefanikiwa kwenye fedha ana mvuto. Kwenye magonjwa, ujue kuna jinsi ambavyo kuna vitu na hivi vimekaa vinavuta. Kuna mvuto. Bwana asifiwe sana. Hebu okay. Kwa nini tai wameenda? Tai anakaa mbali, lakini kwa nini ameenda? Amesikia nini? Harufu. Kwa kumbe harufu imefanya tai akaja. Manzi wamekuja kwa sababu wamesikia harufu. Kuna mambo ukiyafanya kwenye maisha yako, kuna harufu inaachiliwa. Kama ni harufu nzuri, mazuri yatakujia. Kama ni harufu mbaya, mabaya yaje yatakujia. Lazima utathmini wewe una mvuto gani? Wewe una mvuto gani? Okay. Hebu nitoe mfano mrahisi. Mnafahamu sumaku? Sumaku, magnetic sumaku. Sumaku hizi. Sumaku ukiichukua sasa hivi ukapitishia kwenye mchanga, vyuma vyote vinakamata. Unanisikia? Ukichukua sumaku ukaitia kwenye mchanga, inakamata vyuma vyote, lakini kopa haishikwi, dhahabu haishikwi, aluminium haishikwi, lakini angalia, vyuma vinakamata. Maanake kumbe nikiwa na sumaku, maanake nikiwa na shida yangu ni vyuma, nitavipata. Naenda sehemu yoyote, naweka sumaku, nakamata nini? Vyuma. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia sumaku ina tabia mbili. Sumaku ina tabia ya kunasa na kufukuza. Kuna jinsi sumaku ile ukafanya ikaangaliana, huwa zinaachana. Sawa sawa eh? Kuna jinsi ukiziweka kwa south na south na south na nini? South na mwalimu saidie.
South south ama north north.
South south huwa inakamata.
Inasukuma.
Inasukuma, si ndio? Lakini ikiwa south north, yani kaskazini na kusini, yani ile sumaku iko hivi, huku na huku ukiweka zinakimbiana. Lakini zikiwa tofauti zinakamatana, inanasa. Haleluya. Kwa hiyo kumbe kuna vitu kwangu nikiwa navyo vitawafukuza watu. Sitamwambia mtu aondoke. Ataondoka mwenyewe tu. Kwa hiyo kumbe kuna wakati pia kama kuna mambo kwangu siyataki, kumbe kuna vitu Kwa sababu ni sumaku ya north, north to north, tutaachana tu. Hekima tunakupa. Kuna baadhi ya mambo huhitaji gombana na watu. Weka sumaku, geuza north na wapi? North na north. Mtaona kama mambo yanaondoka. Kuna vitu kama unahitaji geuza north south, si ndio? Inakamata. Nisikilize vizuri. Ndio maana mwaka 2017 kuna mtu mmoja alinielewa, lakini yeye hakuwa ameokoka vizuri. Anasali KKT bwana mmoja kule hivyo. Nilitoa huu mfano. Ninapoongea leo hii, ingawa sasa ndio shida hiyo. Ndio shida watu, mtu akifanikiwa, kafanya ujinga kafa. Ninapoongea leo hii marehemu kaacha mke wake sasa, mke ndio anakula zile mali sasa. Lakini hii principle yeye alielewa kwamba ukitaka kufanikiwa weka roho ya mvuto. Unataka fedha, weka roho ya fedha, itafuta tu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka leo nizungumze, tuangalie sumaku. Kwa mfano huu tuangalie aina za sumaku kama tatu tu hivi ambazo ukiwa nazo hizo lazima uvute. Lazima uvute. Kama hutavuta leo, subiria baada ya miaka miwili utavuta tu. Yaani itakuja tu. Msione watu tuko hapa huduma ya Kristo tunapiga injili mfunguliwe. Kuna vitu kwenye ulimwengu vinavutwa tu, yaani vyaja vyenyewe tu. Haleluya. Usione wewe umekuja hapa kwenye maombi, umekaa leo una labda taji lako umeona bado hujashika. Wewe endelea tu. Kwa sababu hapo ni nguvu unaweka. Kuna siku utavuta tu. Yaani vitakuja tu. Mimi nawaambia, mimi na ushahidi na ushuhuda. Hebu tuangalie sumaku ya kwanza. Hebu soma kitabu cha Mathayo. Tuangalie Mathayo. Mathayo 13:56 soma mpaka 58.
Nimepata.
Mathayo 13. Hebu soma mstari wa 56 uende mpaka mstari ule wa 58.
Na maumbu yake wote hawa.
Ni ngapi hiyo? Mathayo ngapi?
Mathayo 13:56.
Mathayo 13.
56.
Yes. Sawa, soma.
Na maumbu yake wote hawako hapa petu.
Yes. Na maumbu wake wote hawako hapa, ndugu zake.
Basi huyu amepata wapi haya yote?
Huyu Yesu huyo, huyu amepata wapi haya yote? Ndio.
Wakachukizwa naye.
Wakachukizwa naye.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
nabii hakosi kupata heshima
sikiliza hapo, nabii hakosi kupata heshima
isipokuwa katika nchi yake
isipokuwa katika nchi yake.
na nyumbani mwake mwenyewe.
Na nyumbani mwake mwenyewe. Malizia.
Wala hakufanya miujiza mingi
Wala hakufanya miujiza mingi
kwa sababu kutokuamini kwao.
kwa sababu ya kutokuamini kwao. Lugha rahisi ambayo tumeizoea, anasema nabii hana heshima kwao. Kwa sababu hana heshima kwao, alifanya miujiza michache kidogo. Lakini Yesu huyu huyu taifa lingine ana heshima. Sumaku ya kwanza ya kushika kila kitu, heshima. Narudia tena, heshima, respect, heshima. Unataka kufanikiwa, unataka kupiga hatua, kitu cha kwanza cha kutengeneza heshima. Mnisikilize, mnisikilize, mnisikilize vizuri, mnisikie vizuri, mnisikilize vizuri. Yesu anasema hivi, nabii hakosi heshima nyumbani mwake, na akafanya miujiza michache. Kwa nini hakufanya miujiza kwake? Kwa nini?
Heshima hakuna.
Hakuna heshima. Hakuna heshima. Kwa sababu pale kwao haheshimiki, ameacha hafanyi. Kwa hiyo watu wa pale wote pale walikosa baraka ya Yesu. Kwa sababu gani? Mama, kwa sababu gani?
Wamekosa.
Wamekosa heshima. Kuna watu kabisa wanafikiria labda kunisaidia mimi, lakini kuna mazingira ambayo mimi nimeyajenga ya kuvunja. Okay. Juzi hapa nilizungumza, kuna watu okay. Hebu naongea vizuri. Hebu Niongee vizuri. Ukitaka kufanikiwa, heshimu watu. Heshimu watu. Heshimu wakubwa, heshimu wadogo, uliowazidi waheshimu, waliokuzidi waheshimu. Yaani heshimu watu, kwa sababu mafanikio wanayo watu. Kuna watu ukiwatukana, hata kama sio huyu, okay. Leo hii nije hapa niseme wazee wote, yani mtukane wazee wote, au mzee mmoja tu, okay, sio wote, labda mzee mmoja nimtukane. Kumbuka huyu mzee mmoja anawakilisha wazee wengine. Naelewa vizuri eh? Kwa nitakapomtukana huyu mzee mmoja, kuna mzee mwingine labda alikuwa ana nia labda ya kumshika mkono, alafu akaona mzee mwenzake nimemtukana, kesho itakuwaje? Ataanza kufanyaje? Kujihami, ataanza kujiondoa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Naona kijana mmoja hapa namtukana kijana mmoja hapa matusi. Vijana wengine tukiona tayari tunaanza kufanyaje? Kukaa mbali. Kwa nini? Sumaku ya heshima inanifukuza. Ile idea ya sumaku kwamba sumaku inafanyaje? Inafukuza nini? Heshima. Ukikosa tu heshima umefukuza kila kitu, kila kitu umefukuza. Nisikilize vizuri, vitu vingine hivi ni vya akili, ni vya akili. Hata kama umekwazwa kiasi gani, umekwazia kiasi gani, jiwekee mipaka. Heshima ni mipaka. Usijikute unaongea tu hovyo kwamba umekwazika, utaniambia nini wewe, kwenda huko. Huyo unayemwambia kwenda anaweza akanyamaza, labda Mungu akampa hekima akakaa kimya, lakini anaenda kweli, anaenda kweli. Watanzania wengi, okay. Juzi nikaona nani yule mzee wa upako yule, vijana hawana adabu, wanamtukana yule mzee. Nikasema mliona vijana fulani hivi tena kabisa, eti wao eti wameokoka. Yule mzee wanamtukana matusi. Liongo hilo, hebu fikiria. Sasa unaangalia huyu kijana huyu ambaye ana uwezo wa kutukana huyu mzee, maana huyu hata baba yake ana uwezo kufanyaje wa kumtukana. Hata baba yake anamtukana huyu. Lakini hawa wazee pia kuna baraka ambayo Mungu fanyaje? Mungu ameweka kwa ajili ya hawa. Oh, we. Mmeona hata kule Kenya wamedharau vijana. Wamedharau wazee wa Kenya, wamedharau vijana. Mmoja akaamka akasema nitaua tena wote. Nipata yani hawa ningeua wote, yani kwa siku naua 5,000. Fikiria, anaongea mzee huyo kwamba hawa wazee hawa wanasumbua huyu rais. Mimi ningekuwa rais ningekuwa naua kwa siku 5,000. Vijana wanasikiliza. Alafu ni mbunge. Imeamka tena. Imeamka tena. Hatumtaki huyu. Hatumtaki huyu. Angefunga mdomo wake. Shida ni nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu hapa tumekaa wote hapa asiyependa kuheshimiwa. Nani ambaye anapendwa kudharauliwa hapa? Nyosha tu mkono juu. Na uje haraka kama nikuombee. Uje haraka sana nikuombee hapa mbele. Njoo haraka, njoo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu asiyependa nini? Heshima. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kufanikiwa, kuwa na heshima. Heshimu watu. Hata ni mume wako, labda hata kama alikuwa au mke wako alikuwa anakuwazia vibaya, lakini wamdharau, wamtia maneno yasiyofaa. Kwenda huko, utaniambia nini? Sasa hivi mwanaume anambia kwenda na suruali yako. Kwanza suruali yako ile sasa hivi imepinda. Ukivaa suruali kiuno kiko chini, hapa kiuno kiko juu. Kwenda huko. Ni sawa, kiuno kimekaa hivi na huko ni sawa, mheshimu na kiuno chake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mheshimu kiuno cha kwake, mheshimu. Kwenda huko kwanza, kwekwisha habari yako. Mwanaume suruali wewe, kaptura wewe. Sawa. Kama kuna baraka alikuwa amekutoka kwako, imezima. Nenda angalia ndoa nyingi sasa hivi. Shida ni nini? Hakuna heshima. Hakuna heshima. Hakuna heshima. Kuna ile heshima ya kambale ile. Wote wana ndevu. Wote ndevu.
Mama ana ndevu, watoto nao wana ndevu, watu wakubwa, hamna mkubwa, yaani wote ni wakubwa, baba mkubwa, mama naye mkubwa, watoto nao wakubwa, wote wakubwa. Mungu abariki hapo hata mara moja. Nenda kaangalia familia ambazo wanawake wanadharau waume zao. Hamna kitu familia hiyo, hamna, hamna. Chunguzeni, nawaambia leo hii, kachunguzeni. Familia yote ambaye mke anadharau mume wake, mtaona hakuna mafanikio. Chunguzeni. Hamna familia hata moja iliyotoboa ambaye mwanamke anadharau mume wake, hakuna. Lakini pia vice versa, hivyo hivyo pia mwanaume pia anayedharau mke wake, chunguza, hamna maendeleo, hakuna respect, heshima. Wakristo wa leo ukiwakuta kanisani wazuri kweli, nenda kwenye nyumba zao, nenda kwenye nyumba zao, nenda nyumbani kwao, unaombea mtu hapa afunguliwe, hafunguliwi, nenda kwake, nenda kwake, nenda kwake kabisa. Ni kijana mdogo unaombea hafanikiwi, nenda kwao, anatukana wazazi wake, anaongea nao kama vijana wenzake, anaongea naye kama wako sawa sawa hivi. Alafu yeye yule mtu yuko kanisani, umuombee afanikiwe, afanikiwi. Bwana asifiwe sana. Hata rais wenu wa nchi huyu Mama Samia, hata kama anakosea vipi, hata kama anakosea vipi, lazima uaddress, umuaddress kwa heshima zake. Kaangalia mataifa ambayo pia hayana maendeleo, angalia watu wanadharau viongozi wao. Chunguzeni. Narudia tena, chunguzeni mataifa yote, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Angalia mataifa yote maskini, chunguza tu kwenye heshima. Aidha viongozi wanadharau wananchi wao au wananchi wanadharau viongozi. Mungu abariki hiyo nchi. Mnakaa pale pale kuna maskini. Kaangalia mataifa ambayo yameendelea. Mfano mzuri, enda hapo Uingereza. Nenda hapo Uingereza. Utakuta hata siku moja mfalme anatukana watu wake, hata siku moja. Au Waingereza wale, wazungu wale wanamtukana king wao hata mara moja. Hata ni shida, kuna shida, wana address kwa unyenyekevu. Wanakuwa nguvu wale, wanashika ulimwengu wote. Wale wanajua kuheshimu vya Mungu. Njoo Bongo hapa. Mtu akishajaa Roho Mtakatifu, amejua kusoma, amejua Wakorinto, akajua na Wagalatia, kamaliza. Mimi ndio mwenyewe. Utaniambia nini? Alafu huyo mtu mcheki maisha yake mabaya mabovu. Kuna bwana mmoja kwenye mtandao kwenye YouTube, nikachalichali hivi, kana maisha mabovu, maisha mabaya, kamechoka. Lakini ndio wa kwanza, mpumbavu wewe, mjinga, mzee, Kenya ukaangalia kama kako laana tu. Yaani ni laana kuanzia kichwani mpaka miguuni, kamejaa laana tu. Kanatukana watu wazima. Haleluya. Katika vitu ambavyo inafaa umjengee mwanao, mtengenezee heshima. Ajue kuheshimu wewe, ajue kuheshimu wadogo zake, ajue kuheshimu kaka zake na dada zake, ajue pia kuheshimu watu waliomzidi. Wajue hata mtu ambaye pia amekuzidi hela pia mheshimu. Mheshimu. Hata pia mtu ambaye amekuzidi hela, mheshimu tu, maana amekuzidi. Si wote mmekuwa sawa sawa, si ndio? Mbona amekuzidi? Kuna vitu anajua au hujui, mheshimu akupe mbinu, utoboe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sumaku hiyo. Sumaku. Mimi kuna watu nawakubali kweli. Saa moja moja wananiheshimu. Moja. Hata kaniambia mtumishi, huyu mtu ananipigia simu hata saa 8 usiku. Hamna shida, wife tagombana, hamna tatizo. Napokea tu simu moja tu. Tulia, hii moja tu, moja tu. Bwana tulia, moja tu, pokea. Huyu mtu kwa nini? Mimi na yeye tunaheshimiana. Akikaa na mimi anajua mipaka yake. Mtu mwenye heshima ni mtu ambaye anajua mipaka. Sasa hivi nawaambia watu, ukiona watu hawakuheshimu, angalia hakuheshimu wapi. Sometimes unapoongea, ukiongea tu watu wanajisikia vibaya, kwa hiyo wanakukwepa. Kuongea tu.
Sometimes pia hauna shida yoyote unapovaa. Unavaa. Ndio maana kanisani pia tunasema hivi, watu waangalie vaa ya kwao. Unaweza ukaitwa kahaba, kumbe wala mavazi ulio vaa. Unamkuta kabisa mwanaume amevaa suruali hiyo, huwezi amini. Kijana kashusha suruali iko kule, wenyewe na jina lao hilo wamejipa, nisiongee hapa. Alafu anaingia kanisani hapa. Wewe unafikiri mimi nitamhukumu mtu nitamuonaje? Nitamuonaje? Au kabisa mtu kabisa anakuja kanisani hapa, alafu amevaa kinguo cha ajabu cha ukahaba. Wewe unafikiri mimi hapa nitajisikiaje? Kwa sababu nisikilize vizuri. Okay, nisikie vizuri, nisikie vizuri. Uasherati, ukahaba huwa unaamshwa. Huwa unafanyaje? Unaamshwa. Sawa sawa. Akija binti leo hii hapa amevaa nguo fupi labda, sawa? Alafu akakaa hapa, alafu kuna wanaume wakimwangalia wataanza kuzini kwenye nini? Kwenye akili. Ndio maana dhambi za Yesu hazihesabiwi kwenye matendo. Hesabu yake wapi? Akilini. Kwamba ukimwangalia mwanamke alafu ukamtamani, umeshafanyaje? Umeshazini naye kwenye akili, bado mwilini. Kwa hiyo huyu kashaanzia kwenye akili, kashapiga picha, kapiga picha hii hivi, kafikiria hivi, bado kwenye mwili. Ndio maana pia tunazuia. Huwa tunazuia kwamba kanisani watu mje mmevaa nguo ambazo hazileti mihemko ya kijingajinga. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nini? Sumaku. Kijana anafikiria kuoa, ana pesa zake, mimi na hela, watakuja wachukue hela. Yaani huyu binti atakuja hapo aolewe, sio kwa sababu ni wewe. Atafuata ile, simuonyesha hela. Simuonyesha hela. Anafuata hizo hela. Atakuja, atachukua hela, zikiisha mapenzi afanyaje? Yameisha. Kafutwa na nini? Pesa. Wangapi mnanielewa? Punga mkono wako kama unanielewa vizuri. Nataka unapotoka mahali hapa kaweke issue, utaona tu. Utaona tu. Mimi kuna mtu alinisaidia wakati nenda kule nani, wapi kule Dodoma 2017 nafikiri. Mungu aliniambia enda Dodoma kule. Wachungaji wote wakanitosa, wote. Wote. Na kwa nini walinitosa? Kuna bwana mmoja ni askofu akanizushia kwamba huyu kijana huyu ni mjuaji sana. Ndio hivyo, lakini ona kuna bwana mmoja anaitwa Omari, ni Muislamu. Huyu bwana kule chuoni nimesoma naye vizuri kabisa. Mimi na yeye tuna ile hali ya kuheshimiana sana huyo bwana. Nikampigia bwana Omari, vipi? Nasikia bwana huko Domo nakuja bwana. Ah, njoo, umbo, njoo, njoo, njoo niko. Kaenda pale kabisa akanipa mpaka na nyumba yake, nikaa pale Muislamu na naomba sala zangu vizuri, nikamaliza nikaishia. Nimekaa pale siku tatu siku nne nikaondoka. Kwa nini? Ananiheshimu. Akaniachia nyumba yake. Fikiri lugha ya mtani, geto lake. Anakuachia, alafu yeye anaondoka. Anakaa kwa jirani ili wewe ukae pale. Kwa nini? Ananiheshimu. Siwezi kumsahau jamaa. Siwezi kumsahau milele. Maana ule wema ambao alinitendea ni wa viwango vya hali ya juu. Maana hao wengine wote walinitupa, wote walinitupa. Lakini huyu mmoja tu akanishika mkono. Tena sio dini yangu. Umeona faida ya kuheshimu watu. Kuna watu watakusaidia wewe hata sio dini yako. Hata sio dhehebu yako. Mimi kuna baadhi ya visenti, sio senti. Sasa ndio madharau haya. Kuna baadhi ya fedha mtu kabisa anamtumia, sio hata dini yangu wala sio maombi. Mtumishi, kweli naona jinsi ambavyo hii nchi yako hii unafanya, lakini nne hiyo sio dini yangu, lakini nne hiyo. Mtumishi, hongera sana, laki hiyo sio hata Mkristo mwenzangu. Naelewa vizuri eh? Kuna watu mimi wananipa pesa huku duniani huko, sio Wakristo, ni Waislamu. Lakini mahubiri nahubiria hapa kanisani, lakini namgusa mtu ambaye sio Mkristo. Alafu ona anapata moyo wa kunifadhili.
Tumishi hiyo. Naelewa eh? Haya, laki nne hiyo. Sasa shida imeisha. Haya, laki hiyo. Umeona? Milioni hiyo. Haleluya. Umeona? Maisha yanakuwa nini? Nyepesi. Inakuwa shwari. Haya, nimekaa kule mtandao naanza. Waislamu wote wajinga naanza. Na watukana, umeona? Kama hata mtu aliguswa na neno lako. Okay. Nataka muelewe hivi. Kuna watu wana uwezo wa kukusaidia hata sio ndugu zako, sio wa dini yako, sio wa dhehebu lako. Kwa kuheshimu tu. Kwa kuheshimu tu. Wewe unateseka kwa sababu gani? Kuwaheshimu watu. Kuna watu waheshimu. Wewe ndio wewe. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ndio mwenye akili. Yaani wengine wote hapa akili hakuna. Wewe ndio mwenye akili peke yako tu. Wewe ndio mwenye pesa peke yako tu. Wengine pesa hatuna. Tunakuona huko hivyo, tunanyamaza, hatuongei, tunakaa kando. Mara wengine hatupendi madharau, tunakaa kando. Tunakuacha. Kama una hela baki nazo mwenyewe, za kwako, usinisumbue. Kama ni uongozi ni wa kwako. Bwana asifiwe sana. Jitengenezee heshima, watu watakuheshimu, watu watakushika mkono. Sababu ya pili, pendo. Sababu ya pili, pendo. Love, upendo. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, akamtoa mwanae. Nafikiri kesho tutaongea vizuri kuhusu hii ya upendo. Sababu ya pili, pendo. Upendo maana yake, okay, upendo maana yake ni kufanyia kazi yaliyo mema. Maana ndio maana yake. Kufanyia kazi yaliyo mema ndio upendo huo. Tofautisha, kuna upendo na mapenzi. Mapenzi ni kufanyia kazi hisia, kufanyia kazi una emotion. Tofautisha. Upendo ni kufanyia kazi yaliyo mema. Mimi nikiwa nakupenda wewe, nitakufanyia yaliyo mema. Nikiwa nampenda mama yangu, mama Sesi hapa, hata kama atakuwa ananikera, bado tu nitafanyia mema. Nikiwa nampenda mke wangu pale, hata kama anifanyia ujinga, nitampenda, namfanyia yaliyo mema. Ndio upendo. Wale ambao mpo kwenye ndoa, mnajua mapenzi huwa yanaisha ndani ya miezi 6 mpaka mwaka. Imeenda sana. Yaani huyu ni kokodi na amechochea vizuri. Mapenzi miaka miwili mwisho.
Mwaka tu.
Nasikia vizuri? Mapenzi haya emotion huwa zinaisha ndani ya miezi 6 imekata. 6, miezi 6. Yaani huyu ameenda sana. Wakaenda mpaka na Dubai, sio kwenda hivi. Hiyo inachochea. Lakini mwisho wake miaka miwili. Mapenzi huwa hayazidi miaka miwili. Baada ya hapo tunaanza kuishi kwa nini? Kwa upendo. Ndio. Mume wako unampenda. Kama umekaa na mume wako zaidi ya miaka miwili, mume wako unampenda. Kama umekaa na mke wako zaidi ya miaka miwili, ujue unampenda. Kwa nini? Kuna viujinga na kufanyia, lakini unamvumilia. Unasema upendo kuvumilia. Unamtendea tu mema. Sawa. Hata marafiki hao, ule kwa ukiona umekaa na rafiki zako huu mwaka wa 5 uko nao tu, ujue una upendo na hao watu. Maana sio hata wakosei. Wanakukosea lakini uko nao tu. Upendo huvumilia. Ndio maana tunaambiwa Wakristo, ishini kwa upendo, sio mapenzi kujisikia kwamba kuna kitu umefanyiwa basi ukawa emotion. Haleluya. Nani ambaye hapendi kupendwa hapa? Hakuna mtu ambaye hapendi kupendwa, hakuna. Nani ambaye hapendi kupendwa hapa? Nani ambaye hapendi kutendewa mema? Au mchungaji ni wewe? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Pendo. Ukijua thamani ya mtu, hata akufanyie nini, utamvumilia. Kuna mtu mwingine Kuna mtu mwingine ili akae sawa sawa unahitaji wewe mfadhili. Mimi kuna ndugu mmoja alikuwa anafanya vitu vya vituko tu. Vingi vingi tu. Lakini huyu ndugu alikuwa na jambo lake. Kabisa, namwambia hili jambo sio. Hili jambo halifai. Hili jambo hili ni baya. Ah, kwenda huko. Wewe unaona nini? Mshikani wewe. Hivyo. Lakini hii haifai. Namvumilia. Nikaona anyway, acha nimfadhili. Haya, sema watakaje? Anataka hapa tune hivi, haya, sema mpango wako. Haya, fanya hivi. Haya, nikamfadhili. Haya, fanya. Kaenda kakuta ukuta imekataa. Leo hii amekuwa rafiki yangu. Kuna watu ili kujifunza lazima wewe uwafadhili, ufadhili, utoe muda wako, umpe nafasi ajifunze. Mtoto kulia wembe, atajifunza. Mfadhili tu, yaani mfadhili na kiwembe. Hichi kiwembe kinakata, kinakata asikii. Sawa. Ajikate, baadaye kwenda hospitalini mtaka plasta. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukiona watu wanakupenda, ujue kuna namna wewe unawavumilia. Narudia tena, ukiona watu mtaani kwako, kanisani wanakupenda, yaani mtumishi Stephen Jacob anakupenda, ujue kuna namna fulani wewe unamvumilia, au kuna namna unamwamini, au kuna namna ambayo wewe unamfadhili. Kuna namna, yaani kuna jinsi fulani umeyatoa yale matunda ya Roho ukampa. Nisikize vizuri. Ndio maana ukiona ulimwengu wa Roho wa Mungu umeshuka, utaona watu wenye matunda ya Roho wanakujia. Makosa sio shida. Makosa sio shida. Sasa kutana na watu wa ulimwengu wa roho wa mashetani. Hawana uvumilivu, hawana. Mguse kidogo hivi, huo ugomvi wake huo huo. Kuna watu hawajui kusamehe. Kuna watu hawajui kusamehe. Hajui kusamehe. Kwa nini? Cheki ndani yake. Ulimwengu wa roho wa mashetani umemshika. Wewe huwezi niambia mke wako amekosea alafu una likinyongo la tangu miaka hiyo unayo tu. Au mume wako amekosea una mkinyongo wa miaka hiyo unayo tu. Umekamatwa na ulimwengu wa roho wa mashetani. Au ndugu zako tu wamekukosea, hujawasamehe mpaka leo hii. Na hapa haki ya Mungu. Atapotea. Hapana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nenda angalia Nelson Mandela akawa rais tena bila kupingwa. Kwa nini? Kuna namna alihifadhili South Africa akawa president. Leo tumemsikia mkuu mmoja wa mkoa anaharibu, akasema endelea kuharibu safi, uharibu vizuri wewe. Nimemsikia jioni nikasema safi, uendelee kuharibu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anawafokea watu. Raia hahitaji nguvu. Yaani hawa viongozi wetu hawa, yaani sio na shida gani? Raia hawahitaji nguvu. Kwa sababu raia mwenyewe pia hana nguvu. Raia anahitaji fadhili. Raia anahitaji kuvumiliwa. Raia, mimi na majeshi nitafunga soko hapa. Sasa huyu katika wanaomharibia mama naye atakuwa. Kwa sababu gani? Watu wanaanza kusikia nini? Ubaya unaamka. Ubaya unaamka. Unafuta watu wazima kabisa. Watu wazima unatukana. Yaani kabisa pamekaa wazee hapa, alafu unatukana wote. Hivi ni nini kweli hiyo? Ni uzi kweli? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huyu pastor huyu anajua mambo haya ya uongozi vizuri. Anajua vizuri mambo ya uongozi haya. Wewe nenda mahali hata kama uko vizuri alafu tukana wazee. Alafu uone. Unaona jioni hii anatukana watu. Mama watu amekuja ana emotion zake, analia. Unalialia nini? Haleluya.
Haleluya. Lakini ona, mwanzoni palitokea pale mgomo Dar es Salaam pale, mgomo pale simu ni simu 2000. Akaenda pale mkuu wa mkoa akaongea nao vizuri mpaka watu wakajisikia vizuri, wakamchangia fedha. Leo karogwa, katandikwa, leo anawatukana tena. Unaona? Kumbe tayari watu wameshamkubali kwamba yes, mwenyewe huyu. Yes, ndio. Anajua kutufadhili huyu. Anajua kutuvumilia huyu. Anajua anatuchukulia, anajua. Kaenda kawatukana. Lakini Mungu akasema sawa. Kwa sababu Mungu amesema rais ajaye sio Mama Samia, mingine mitano. Na nikamwambia mambo itakuwa mtaharibu tu, Mungu atafunga akili zenu. Mtakuta mnaharibu. Anaanza kusema haribuni vizuri. Haribuni vizuri maana tuna hali mbaya. Nchi na hali mbaya. Nchi na hali mbaya. Maskini ni mwingi. Kuna watu hawana kazi mtaani. Kuna watu hawana kazi mtaani. Kuna watu hata kodi tu ya shilingi 30,000 hawawezi kulipa. Alafu eti nchi hii ina rais na watu. Nchi haina ajira. Alafu wakati mitano mingine, mitano mingine ya kwenda wapi? Ya kwenda wapi? Ukiwa kiongozi lazima ujue kujenga ajira, raia wako wasiteseke. Enda angalia China kule, rais wao. Angalia kule Russia, rais anapambana na watu wake, awakwamue. Hapa kwetu. Hapa kwetu. Anapambana eh? Anapambana ndio sawa. Enda pale Libya. Libya ajira hamna, lakini mtu ana hela ya kujikimu kipindi na kipindi ya nani yule Gaddafi. Enda Ujerumani, huyo amekaa Ujerumani anajua. Hata kama hamna ajira, lakini mtu kila mwezi akaunti yake inasoma hela, ajikimu, aweze kula, kuvaa na usafiri. Lazima na sisi tuna rais ambaye Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukiwa baba kwenye familia, jambo la kwanza lazima ujali familia yako imekaa sawa sawa. Katika nchi ni mkuu wa nchi na viongozi wake. That's why mimi nimependa huyu bwana hapa, mkuu wa mkoa wa Arusha Makonda. Anashughulika na hao watu chini. Yuko nao, yuko nao, mara kawaida njoni, mara njoni, anakaa, yani yuko na wao. Hafanyi ubabe huku chini. Anafanyia kule juu. Huyu ubabe wake anafanyia watu wa chini. Nikasema na kuashia moto kwa damu ya Yesu. Moto kuchome. Maana nimekwazika. Mimi siishi Dar. Ndiko Arusha. Lakini kimenikwaza, nikasema fire ishuke. Moto ushuke. Kiwake. Uchomeke. Maana hawa ambao anawaonea ndio mtu kabisa ana mahindi yake pana anachoma. Ndio mtu huyu baadaye apate senti alishe wanaye. Apate senti akalipe kodi ya nyumba. Ndio huyo. Tena bahati mbaya sasa hivi bongo ya leo asilimia kubwa ambao walioshika familia ndio mama. Bongo ya leo naongea leo hii asilimia kubwa familia zinaendeshwa na wamama. Mama watu wanalia pale kwa Haleluya, akasema fire itashuka na hata baki, tuko hapa. Hata baki, hata baki. Moto utawaka, hata baki. Achana, Mungu anaangalia masikini. Mungu ni kwa ajili ya wanyonge. Sifa ya Mungu kumwinua mtu awe mnyonge. Anasema heri wenye masikini wa roho, maana wataurithi ufalme wapi? Mbinguni. Wewe unawaonea masikini. Unaonyesha mbao, sionyeshe kule juu. Onyesha kule juu. Hata samaki wenzako, achana vidagaa hivi. Achana vidagaa, hata wale kule papa zile piga kule. Achana na sisi, sisi ni vidagaa, tuache. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Namba 2, sumaku ya pili nini? Pendo. Ishi kwa upendo. Wachukulie watu. Sawa sawa eh? Chukulia watu. Watoto wako wachukulie. Chukulia mke wako. Chukulia mume wako. Haijalishi anakukosea mara ngapi, kuna siku atajifunza. Kuna siku ataelewa kwamba haya nafanya haya, haya sio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba tu leo niishie hapa. Naomba leo niishie hapa, kesho nitaendelea. Kesho nitaendelea vizuri. Taangalia kuhusu la tatu ambalo linahusu madhabahu. Pia ni sumaku ile. Madhabahu pia huwa ni sumaku. Madhabahu na sadaka huwa ni sumaku pia. Zinavutaga vitu. Wewe nafikiri kuna watu leo hii wameajiriwa mahali somewhere, wameajiriwa. Kwa nini wameajiriwa? Kwani hakuna wengine ambao wana sifa? Hapana. Kuna namna fulani kabisa mtu anafanya kazi serikalini alafu anapanda cheo, mwingine hapana. Kwa nini? Kuna jinsi huyu ambaye hajapanda ameonyesha dharau, hana ile hali ya kuchukulia. Nuhu akamlaani nani yule Kanani, mtoto mwisho wa Hamu. Kwa nini? Baba amekaa vibaya, amelewa, kanywa divai, amelewa, amekaa kule, mambo yote yako nje. Hamu akaita, njooni muone, njooni muone baba. Wale wakaenda kinyume nyume, wakachukua shuka wasiangalie kinyume nyume, wakaenda wakafunika. Lakini huyu mmoja ona mzee huyo akajiachia, huyo huyo huyo, laana ikashuka. Wakati mwingine pia unahitaji kufunika madhaifu ya mwenza wako. Wakati mwingine pia unahitaji kufunika watu unaowapenda. Kuna baadhi ya vitu ufunike, maana sio kwa makusudi, ni kwa bahati mbaya. Leo Bwana akanionyesha kwamba Mungu anakwenda kuwaokoa watu kwa nguvu. Kana kabisa, yani maombi yale ambayo mama alifanya hapa Jumatano, Mungu anakuokoa kwa nguvu. Yaani mnaokolewa kwa nguvu, hatari hiyo, kwa nguvu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Kama ulikuwa unafanya dhambi, utaiachishwa kwa nguvu, yani kwa nguvu. Yaani kwa nguvu. Kama una watu wabaya wanakuzingira, Mungu atawafyeka. Yaani atawaondoa kwa kabisa. Nikaona, unajua ukiona mtu unampa mtu simu, alafu aweke namba ya simu, alafu inakataa, alafu huyo mtu ni mbaya, maana yake Mungu anazuia namba, maana yake ni unabii kiroho. Kwa nikaona namba zinaingizwa, hazikai, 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 pambana lakini hazikai, hazikai. Yaani Mungu sasa hivi anatumia nguvu kuokoa. Na mtaona. Nisikilize, mimi huwa sibahatishaji. Mtaona kabisa. Wengine mmeweza kuona. Na sitaki kusema ni maneno, sitaki kusema, nitaongea mwakani. Nitaongea mwakani. Mungu anaokoa kabisa. Nimeona kuna wengine tayari mmeweza kuokolewa. Nitaongea mwakani vizuri. Naomba usimame. Mungu akupe maisha leo, usimame. Simama juu, simama juu. Nataka tuombe sasa. Tuombe Mungu akupe maisha yaliyo mema. Mungu aachilie upendo. Mungu akupe heshima na kuheshimishwa. Uheshimishwe. Tulie, tulie, tulie. Tulie. Uheshimishwe mtaani kwako. Uheshimishwe kazini kwako. Uheshimishwe katika biashara yako. Uheshimishwe nyumbani. Bwana akuheshimishe. Bwana akuheshimishe. Maana yeye ni Mungu wa heshima. Ni Mungu anayestahili sifa na utukufu. Ni Mungu anayestahili heshima. Na wewe ni mwana wake. Unastahili pia kushiriki heshima za Mungu na wewe. Sema, ee Yesu, ninaomba uniinue. Ninaomba uniheshimishe katika mtaa, katika nchi, nyumbani. Ee Bwana, naomba uniheshimishe, uniheshimishe. Maana shetani amechukua heshima yangu, amechukua heshima yangu. Maana ibilisi amechukua ile heshima yangu. Nami siku ya leo, kwa mamlaka za jina la Yesu, ninairejesha ile heshima iliyochukuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninairejesha na kuichukua heshima yangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninainyang'anya na kuikwapua walikoichukua kwa jina la Yesu. Hebu omba, hebu sa omba, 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 omba. Ombea heshima yako, ombea heshima yako, ombea heshima yako. Wako watu ambao walikuwa wanakuheshimu lakini leo hawakuheshimu tena. Hebu omba, omba leo, Bwana arejeshe, Bwana arejeshe, Bwana arejeshe, maana hao watu ndio ambao wameshikilia baraka yako. Bwana arejeshe katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Ninarejesha, narejesha, narejesha ile heshima yako waliochukua kwenye ulimwengu wa roho, ile heshima yako waliochukua katika mwili, ile heshima yako waliochukua ukaanza kudharaulika nyumbani kwako, katika familia yako. Leo narejesha, ikarejee, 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 ikarejee. Bwana akuheshimishe, Bwana akuheshimishe, Mungu akuheshimishe, akuheshimishe, akuheshimishe. Maana Bwana wewe ukiwainua watu ukawaheshimisha, ndipo ambako wanainuka, ndipo ambako Bwana umeachilia baraka zako kwao. Na naomba saa hii ya leo Bwana ukawainue katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Sema, ee Bwana, niko tayari, niko tayari kutembea kwenye njia zako. Ee Bwana, niko tayari, niko tayari kuishi katika uwepo wako. Roho ya upendo ijae ndani yangu, izidi kujaa ndani yangu. Roho ya upendo ikajae ndani yangu. Sema, ee Bwana, nipe roho ya upendo kuipenda familia yangu, kuipenda kanisa, kuipenda nchi yangu. Ee Bwana, nipe roho ya upendo kuipenda kazi yangu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba roho ya upendo, omba roho ya upendo. Bwana akupe maisha ya upendo, Bwana akupe maisha ya upendo. Watu ambao wamekuzingira, Bwana aachilie roho ya upendo kwao, ili wakija mbele yako waonyeshe ile upendo ambayo Bwana ameweka ndani yao kwa ajili yako, katika jina la Yesu. Na mwaga roho ya upendo, roho ya upendo ikashuke katika nchi hii ya hapa Tanzania, roho ya upendo ikateremke katika taifa hili la Tanzania, roho ya upendo ikashuke kwenye familia zetu, katika kanisa, ikashuke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya upendo, roho ya upendo, roho ya upendo katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Sema, ninaondoa kila mvuto wa kuzimu niliyokuwa nao. Sema kumaanisha, ninaondoa kila mvuto niliyowekewa kuvutia mabaya, kuvutia magonjwa. Hizo roho, hizo roho kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaziamuru toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, sumaku za kuzimu ziniachie, ziachie familia yangu, watoto wangu, uchumi wangu, iachie kwa jina la Yesu. Mvuto mbaya wa mauti na vifo ninaondoa na kuufunga kwa jina la Yesu. Hebu ondoa, omba, omba kila mmoja, ondoa, omba, omba. Kataa, jiondolee mwenyewe, jiombee mwenyewe, ombea pia familia yako, ombea watoto wako, ombea kazi yako. Kila mvuto mbaya uliowekewa, mvuto mbaya katika mwili, mvuto mbaya katika roho, mvuto mbaya kwenye maneno. Kila mmoja omba, ukiondoa, ondoa, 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 ondoa haya mavazi ambayo umevikwa, mavazi ambayo yanaachilia mabaya kwako, mavazi ambayo umevishwa ili uvutie mabaya kwa njia ya maneno na matendo. Kuanzia sasa ninaondoa, ninaondoa, naondoa, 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 naondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaondoa kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia sasa ninauvaa mvuto ulio mwema. Sema kuanzia sasa navaa mvuto wa kuita mema, wa kuita baraka. Kuanzia leo, watoto wangu, familia yangu, uchumi wangu, navalisha mvuto, navalisha mvuto wa kusonga mbele, wa kufanikiwa kwa Nikavute pesa, nikavute biashara, nikavute mafanikio, nikavute uongozi kwa jina la Yesu, nikavute afya. Hebu vuta, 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 vuta. Omba kila mmoja, funga macho yako uombe. Omba ukimaanisha, omba ukimaanisha. Funga macho yako vizuri, alafu omba ukimaanisha. Vuta rohoni uko, vuta. Vuta rohoni, unaona vinakuja, vinakuja, vuta, vuta. Navuta, navuta, navuta. Navuta, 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 navuta maisha yangu mema, nayavuta, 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 nayavuta maisha yangu ya baraka, navuta maisha ya kanisa yaliyo ya baraka, navuta, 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 navuta afya iliyo njema, navuta, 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 navuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, navuta mema, navuta upendo, navuta heshima, navuta, navuta, navuta afya, navuta, navuta, navuta kwa damu ya Yesu, navuta matunda ya Roho, navuta, navuta katika jina la Yesu Kristo. Funga macho yako vizuri, nyosha mkono wako juu, niombe. Ye, tulie, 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 tulie. Watulie hao. Tulie. Funga macho yako vizuri. Baba, ninaomba kwa ajili ya huyu mama. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya huyu mtumishi. Naomba kwa ajili ya watu wote walioko hapa Arusha na kule mikoani. Baba, naomba kwa ajili ya kule Kimara, kwa ajili ya kule Buza, kwa ajili ya kule Iringa, kwa ajili ya Shinyanga, kwa ajili ya kule Masasi, kwa ajili ya kule Kilimanjaro, kule Dar es Salaam, Tegeta, kule Mwanza. Baba, naomba kwa ajili ya watu wote. Naweka ndani yao mvuto, naweka ndani yao sumaku itakayovuta yaliyo mema. Naweka ndani yao sasa, ndani ya kanisa hili, kwa watumishi wa Mungu wa huduma ya Kristo, naweka sumaku itakayovuta mema, ikavute mema. Ninaamrisha kwa ulimwengu wa roho, naamrisha sasa ukavute, ukavute sasa kwa damu ya Yesu. Maisha yako yavute, ndoa yako ivute, watoto wako wavute, kazi yako ivute. Na panda roho ya kuvuta baraka yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea kuvuta, pokea mvuto, pokea, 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 pokea kuvuta, pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaondoa kila mivuto ya kuzimu uliowekewa katika mwili, katika maisha, mivuto ya magonjwa, mivuto ya mateso, mivuto ya masikini. Kuanzia leo nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nafunga huo mvuto wa kuzimu kwa jina la Yesu. Potea kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Mivuto ya ajali, mivuto ya mikosi, mivuto ya balaa, potea kwa damu ya Yesu. Potea, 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 potea. Mivuto ya kusingiziwa mabaya, potea, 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 potea. Mivuto ya kuanguka, toka, toka, toka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Naomba ukae chini. Baba, naomba kwa ajili yao wote. Bwana Yesu, umeahidi kwamba, Bwana Yesu umeahidi kwamba unakwenda kuwainua watu wako, unakwenda kuwaponya na mkono wa kuzimu kwa nguvu. Watu hao Bwana Yesu wako tayari. Nami maneno hayo nayathibitisha kwa mamlaka ya jina la mwana wako Yesu Kristo, ukapate nguvu ya wokovu, ukaokolewe kwa nguvu. Ninaamrisha roho ya wokovu, naamrisha kuokolewa, naamrisha uokolewe sasa na mikono ya watu wabaya. Naamrisha leo, naamrisha leo, naamrisha leo, kila anayekuwazia mauti, hiyo mauti imkute yeye. Kila anayekuwazia kifo, hicho kifo kimkute yeye. Kila anayekuwazia masikini, masikini huo mkute yeye. Kila anayekuwazia mabaya, hayo mabaya yakute yeye, katika jina la Yesu Kristo. Nami naamuru sasa ukapokee yaliyo mema, ukapokee watu walio wema, watu wa Mungu waje kwako.
Nawaita kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen.